Azimio hii mnaenda kutuambia siku hiyo. Baada ya hiyo imekuwa ni vita kubwa. Barabara zetu kutoka mkutano ya Kasarani kwenda mpaka town, driving mirrors zote zilivunjavunjwa za magari za watu. Everything on the road was looted. Matusi, mashambuliano. Hiyo ndio serikali tunasema. Ati mawiano, mawiano ya kitu gani? Right now people are crying. Wale hata 207, 208 nyumba zao ziliingiwa na nguvu. Saa hii inasemekana hakuna kulipa, walijiseti bei za nyumba. Sasa hiyo ndio serikali mnataka kusema ikuje iweze kuongoza nchi yetu ya Kenya, pahali watajiwekea bei ya manyumba na kuchukua nyumba za watu na nguvu. Surely is that the direction? Hiyo kina Murathe mnataka kutuambia? Is that the direction? Nyumba zenu mumeiba. We Murathe nani tunajua. Ulikuwa bankrupt. Mmekuwa broker ya Chinese. Umenunua hoteli Malindi kwa sababu mahoteli Malindi inauzwa kama kupeanwa kwa sababu hakuna utalii huko. Umeenda kununua nyumba huko. Umejenga flati kwako ambaye wewe ulikuwa mtu bankrupt. Unarudi kuzungumza mambo ya ukabila. Unazungumza mambo ya Kikuyu. Unazungumza mambo ya Ruto. Mbaya. Mkiwa na Kimemia.